Hapa kwa ajili ya kukagua mawasiliano katika eneo hili la hospitali. Na kama mnavyofahamu, hospitali ya kihistoria ni jukumu letu pia kuhakikisha kabisa kwamba mawasiliano yanapatikana vizuri. Kwa hiyo tuko hapa pamoja na wenzetu wa TTCL ambao wanakuja kuweka fiber, na lengo letu kuhakikisha kwamba eneo hili mawasiliano yanakuwa bora kama ilivyo nia yetu kuhakikisha kwamba kila mahali kunakuwa na mawasiliano ambayo ni mazuri. Kwa hiyo katika hospitali hii tumekuja kuhakikisha kwamba ukaguzi unafanyika vizuri, lakini vile vile kurekebisha maeneo ambayo huenda tunaona kwamba kuna mapungufu ili mawasiliano yaweze kuwa ya uhakika. Na hapa tunaweka mkongo wa taifa ili huduma ambazo zitaanza kutolewa na hata za siku zijazo ziweze kuwa huduma bora ambazo zinazingatia matumizi ya kisasa ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Sisi tunasimamia mawasiliano nchini. Kwa hiyo kila mahali ambapo panahitaji mawasiliano ni jukumu letu. Na kama tunavyofahamu kwamba sasa hivi teknolojia ya habari na mawasiliano inaingia katika sekta zote. Tuko katika, kama iwe katika michezo, iwe katika afya, elimu na kila mahali. Mawasiliano na TEHAMA ndio uwezeshi katika kila eneo. Kwa hiyo katika eneo hili tumekuja katika eneo ambalo ni la afya, lakini lengo letu ni kuhakikisha kwamba afya inawezeshwa na TEHAMA. Na kama mnavyofahamu, sio tu kwamba TEHAMA itahudumia wananchi ambao watakuja hapa, vile vile itatumia kutoa elimu ya afya maeneo mbalimbali. Huenda elimu hiyo ikatolewa kuanzia hapa hapa hospitali. Kwa hiyo ndio lengo letu na jukumu letu hasa la msingi kuhakikisha kwamba mawasiliano yanapatikana. Tunafurahi kwamba kila mmoja ataweza kupata mawasiliano, lakini sisi tunataka vivyo kuja kuweka mawasiliano ya internet katika eneo hili. Kwa hiyo tumeelekeza wenzetu wa TTCL kuhakikisha kwamba wanaweka hotspot eneo hili ili watu ambao watakuja hapa waweze kupata internet wakati wanahudumiwa au wakati wanatafuta namna ya kuhudumia wagonjwa waweze kupata internet vizuri katika eneo hili.
TTCL tuko katika hatua za mwisho kabisa za kuingiza mkongo wa mawasiliano katika hospitali hii. Kama inavyofahamika, huduma za afya siku hizi zimeboreka na zinategemea sana mawasiliano. Kwa hiyo tuko katika hatua za mwisho na tumefanya upembuzi katika kila kitengo katika hospitali hii na kuhakikisha tumefikisha mkongo kule ndani, na tunaendelea katika hatua za mwisho kabisa kuhakikisha hospitali hii siku inapofunguliwa, madaktari na wauguzi wote wanaweza kuwasiliana na kupata taarifa wanazozihitaji na vile vile kutunza kumbukumbu. Pia tumepokea maagizo kutoka kwa Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu ya kuweza kuhakikisha huku nje tunatoa huduma ya hotspot. Swala hilo tunalichukua na tunaenda kulifanyia kazi kuhakikisha hospitali hii inapoanza kazi, watu wote watakaotembelea viunga vya hospitali hii wanaweza kupata mawasiliano bora. Pia katika upande wa huduma ya simu za mikononi tumehakikisha tumeboresha huduma katika eneo hili ili wateja wanaokuja hapa waweze kupata huduma zetu mbalimbali ikiwemo huduma za TTCL Pesa, kwa sababu siku hizi tunaelewa benki ziko mikononi. Kwa hiyo wateja wetu wote watakaotembelea eneo hili wataweza kutumia huduma za TTCL bila wasiwasi yoyote.
Tuko hapa kwenye hili jengo kwa ajili ya kusimamia na kuangalia namna ambavyo ujenzi unaendelea. Lakini kwa huduma za mawasiliano, sisi kama idara ya afya na kwenye jengo hili tutatumia kwa ajili ya kuweka mifumo ya mawasiliano inayosaidia kukusanya takwimu za wagonjwa, lakini pia na kutunza kumbukumbu za wagonjwa.